Basi kama hivyo tena, ile saa ikawa imefika kwa ajili ya kuelekea huko tulikoambiwa, huko Ulongoni. Basi Ulongoni ni jina ambalo sidhani kama nalitamka sahihi, lakini kama akili ana njia hiyo. Basi tukawa tumetoka pale, tulibeba maji, tulibeba tu maji basi na nguo zile za kujistiri zile ambazo tuliwekewa kwenye begi moja, tukabebewa na ule mkaka ambaye tunamkutaga pale kwa ule mzee siku zote, anaitwa Ashraf Ashran. Basi tukaanza safari, tulienda kwa kutembea. Tulitoka pale nyumbani ilikuwa kwa ule mzee, sasa ilikuwepo ni usiku. Tukapanda kwenye gari, tukafika sehemu ambako gari ndio ikatakiwa ibaki pale, sisi tuende huko sehemu kwa kutembea.
Ni lazima kutembea.
Ehe, ni sehemu ambako hamna njia, hamna njia, alafu kuna kama maporomoko, yaani sio maporomoko ya maji, yani kama kuna sehemu kuna milima, kwingine kuna mabonde, sio njia rasmi ya kupitiwa na watu na gari, ni maporini huko msituni.
Okay.
Kwa hiyo sisi tulifika mpaka lile eneo ambalo gari zinapita kiasi kwamba hata unaona kabisa tairi za gari nini, alafu kuna sehemu kama watu wanachimba chimba nini mchanga, ndio unaona gari nyingi zilikuwa zageuzia kwenye lile eneo. Tukafika mpaka pale, yani sehemu ambako kama sio mchanga, sio anachimbaga udongo wa kushindilia kwenye barabara, ila ni sehemu ambako kuna eneo pana mashimo mashimo, kama kuna uchimbaji wa kitu kinaendelea.
Okay.
Sasa sijui ni wanachimba nini pale. Tulivyofika pale, gari ikabaki pale na ule dereva wa yule mzee, kwa sababu ilikuwepo ni Costa. Lakini sio Costa kama hizi zimeandikwa sijui za kupeleka abiria, hapana, ni gari private.
Okay.
Kwa hiyo tulifika mpaka pale, sisi tukabeba maji yetu kama tulivyokuwepo nayo, tukaanza safari. Yule mzee alikuwa amevaa kanzu fupi zile, yaani ni mzee mmoja sharobaro kiasi kwamba ehe,
Ah, kanzu fupi kama zile wanazovaa Wasuni ama?
kuna nguo anapenda kuzivaa sana Alikiba, kanzu fulani hivi za kisharobaro watu wanapenda kuzivaa.
Ah,
Sasa ehe, kama ni kama shati fulani hivi lakini long shirt.
kama shati fulani wanapenda kuvaa kama Wahindi.
Ehe. Huyo mzee ndo alikuwa vitu vyake, ukiangalia kiatu alichovaa kweli ana deserve, ni mtu ambaye akikwambia unapata pesa hapa kweli ni kweli.
Yeye mwenyewe sio njaa.
Ehe, so yeye mwenyewe sio kwamba ni mtu ana njaa, akikwambia unapata pesa kweli unapata pesa kweli, kwa sababu yeye mwenyewe hela hanayo.
Okay.
Basi tukaanza kutembea hivyo hivyo, stori zinaendelea nyingine kabisa. Yani huyo mzee ni anapiga stori, anatuambia ni kati ya watu ambao wamekuja kwangu nikawafurahia ninyi. Kwanza akasema nyinyi vijana wadogo.
Ah,
Kwanza akasema yaani waliokuja kwangu mimi nikawafurahia ninyi, kwanza wadogo, alafu naona mna ujasiri. Sasa yule mzee alipatana sana na huyu mkaka ambaye alikuwa mfupi, alikuwa kwenye swala yuko makini, yuko chale chale. Akatembea tunapiga story, tunapiga story. Sasa mimi nikawa nawaletea story yangu ya kuolewa, familia ikanisusa. Yule mzee akamwambia, hata ningekuwa mimi baba yako ningekukataa. Ningekutoa, yaani ningekuua wewe.
ni sehemu za story.
Sehemu za story nakwambia kwamba mie niliolewa sijui na mtu aina gani, wakanisusa hivi na vile, nilipopata pesa ndo wakanirudia. Mzee akasema hela ndo kila kitu. Dunia haina huruma na mtu maskini.
Pesa ndo inaleta furaha.
Pesa ndo kila kitu. Anakwambia yule mzee anaongea maneno mengine ukiyafikiria kwa wakati unaona kama kweli, anakwambia una ndugu tisa. Ukiumwa hakuna hata mmoja anakuchangia shilingi 100, si watu wote kafara ujisaidie maisha yako, anakwambia maneno.
Ni kama ana motivate kufanya vitu vibaya.
Hapo anakupa fact, unaona kabisa kweli. Anakwambia muda mwingine Mungu anaona msaidiane.
Okay.
Kwamba watu mpo wengi, mkitoa sita mkibaki wanne wenye hela, kwani kuna changamoto gani?
Cha mtu uliwa na mtu.
Cha mtu ndo anamtaka anasema. Basi umepiga story tukafika sema akatuambia nyamazeni. Mungu ametunyamaze, akasema hapa tunapita ujinini. Yaani sehemu tu pana miti miti, pana miti miti, lakini mazingira yake alivyokaa kaa kama kuna tukio linakuwa linafanyika pale.
Yaani pametulia.
Pametulia kimya.
Ndio ujinini hapo.
Alafu hata ukifika pale kwenye ile eneo karibu, ukiwa una approach kufika lile eneo, hali unaisikia ni hali ya tofauti. Yaani pana uoga. Na ile miti ilivyokaa sio kama eti imejiotea yenyewe, ni kama imetengenezwa. Yaani ni sehemu kama pana madhabahu.
Sehemu fulani maalum.
Sehemu fulani hivi maalum kama watu wanafanyia. Alafu kwenye miti kulikuwa kumeandikwa hizi tarisma zimening'inizwa.
Inaandikwa karisma ni nini?
Tarisma. Mimi ninavyoelewa kuna makara, kuna wanachukua mtu anatengenezwa.
Ah,
Si kama wewe hivyo unatengenezwa, labda unatengeneza jambo lako au amtengeneza mtu.
ah.
Alafu unapewa kama kitambaa fulani hivi Kinakuwa kina rangi nyeupe, unaandikia ule wino mwekundu. Wino mwekundu usiojua?
Yeah.
Wino mwekundu leo kuandika kwenye manini, kwenye nini hizi. Unaandika pale, unaandika swala lako, kama jina la mtu unataka kumfanyia ubaya, unaandika pale, unafunga kwenye mti. Upepo unavyoendelea kuvuma ndio jambo lako yani ile kitambaa inavyoendelea kupeperuka ndio jambo lako wewe linavyozidi kukaa sawa.
Ndizo ambazo zimefungwa kwenye
Zimefungwa kwenye hiyo miti nyingi, yani karatasi karatasi nyingi nyingi nini vitambaa vitambaa vingi vimening'inizwa. Sasa vingine unakuta vyeusi, vingine kuna vyekundu, kwa sababu ya kila mtu na jambo lake. Alafu ni sehemu ya kweli katikati. Basi tukapita pale ndo akatuambia hivyo.
Ndio hapo mjinini.
Tukafika pale akasema tutoe, kuna sehemu kabisa kama pana kilima hivi pale pale kwenye ile miti. Akasema pale toeni chochote kitu ambacho mlichobeba, yani kama swadaka tutoe pale. Basi kama ambavyo unajua mtu utaacha vitu vyako vyote, lakini pochi yako, hela zako, simu huwezi ukaacha. Tulikuwa tumebeba vitu vyetu. Tulipofika pale mimi nikaingia mfukoni nikatoa, huyo akatoa, huyo akatoa, akatoa. Umeona waka nini wakafukia pale kwenye sehemu pana kishimo, lakini sio kishimo cha kuchimbwa hivi, ni kama jiwe lilipekechwa, likapekechwa paka pakatokea hivi Kiduara kikubwa.
Kiduara.
Pale ndo tulivyoambiwa tuweke, alafu pana jiwe pembeni, maanake zile hela ukiziweka pale unazishikilia na nini? Na jiwe. Si anakuja kuchukua nani tena? Mimi mambo nikopo sijiulize.
Wakati mnaweka mlikuta pesa nyingine?
Kulikuwa kuna hela. Kulikuwa kuna hela hela hivi. Yaani ule jiwe si unalitoa, alafu unaweka na unafanyaje? Unafunika na lile jiwe.
Kwa hiyo kabla watu walipita.
Kwa kuna hela. Kuna watu walipita, labda kama sio hiyo siku, labda siku gani, hatuelewi. Yaani ile jiwe limechimbika hivi. Tukaweka vitu pale, tukaendelea na safari. Muda unaenda ni usiku mwingi, akasema kwamba tunakaribia kufika. Tunaambia babu tupate hata break kidogo kwa sababu safari ya kutembea ni mbali. Alafu kumbuka saa hizo mimi nipo mimi na wale wadada na wale wana wakaka. Shoga yangu Aziza yuko wapi? Tumemwacha kule. Kwa hiyo mimi nipo na watu wapi ambao ndio inabidi tu nini. Kuna mdada mmoja ndio tukawa tumepatana kweli, lakini na ule mkaka mbele alikuja paka akaniongelesha ambaye nakwambia ni mtu anasema watu wa nini sijui saa hizi.
Aziza yeye alikuwa tayari ameshafaulu.
Huko kote alishapita hivyo, yani huko kote alishapita. Yeye sio kwenda tena, naye ana watu wake, ana kundi lake. Lakini kwenye stori zote mimi tangu nimeenda kule nimeongea, mimi Aziza hajai kuniambia. Tunaongea tu story nyingine, tuongea hiki, tuongea kile, lakini alikuwa ananiambia sijui kuna swala la kundi, watakiwa sijui kuja kufanya mapenzi na watu wengi. Mimi hakuwahi kuniambia hivyo vitu vyote, hakuwahi kuniambia.
Aliogopa kukutisha labda.
Ale ehe. Ule mzee ndo akasema mimi tulivyokuwa tunaondoka ndo namwambia sasa twende. Ule mzee akasema mbona kashapita. Na wenzia waji leo wala kesho, anakuja sijui mwezi wa ngapi. Kwa hiyo bila ongoza na wenzio twende kule fanya mtihani watu, ukijaliwa turudi. Basi kweli safari ikaendelea. Tukimwambia tupumzike, mzee anatembea na ni mzee hivyo unavyokuambia mzee, mzee kweli. Ukimwangalia haraka haraka anaweza kaa hata alikuwa na miaka kama 80 inafika.
Lakini hachoki.
Hachoki, anaendelea. Yaani anachojua kushika ni kikanzu chake kile cheupe kisiguse uchafu. Msafi. Yaani unajua anatembea kistaarabu, msafi mwenyewe. Smart.
Anajipenda.
Anajipenda, yani anajipenda, ananukia marashi, ananukia marashi, ananukia vizuri yule mzee.
Bisho,
Ehe, vitu vyake alivyovaa, mipetepete yake ile ya gharama, sio mipete ya 1000, kavaa vitu Kavaa vitu vyenyewe zile nini anavaa sana hizi nini?
Sio mabati. Pete.
Pete hizi gold gold hizi anavaa nini hivi, kuna vyuma vyuma watu wanavaa vaa mkononi hivi watu ehe, ma bracelet mazuri. Umeona? Tumeenda tumeenda tumeenda, tukaambiwa tusimame. Tukasimama, ule mzee akasema kaeni duara, shikaneni mikono. Tukashikana mikono, akaingia katikati akasema anakuja. Tukaambia unakuja unaenda wapi? Watu wa porini. Aliposema kuja, kufumba macho na kufumbua, ule mzee pale kwenye duara alikuwepo hayupo.
Yaani mzee alikuwa katikati yenu kwenye
Alisema tushikane mikono, tukashikana mikono, akasema nakuja, subirini, nafanyaje? Nakuja.
Wakati huo yupo katikati yenu.
Yuko katikati.
Akapotea tu ghafla.
Mimi sasa najua uoga, napata mapepe, kumbuka. Nikamwambia kusubiri unakuja, yaani mimi sijamaliza kuuliza unaenda wapi, ule mzee pale kwenye duara halipo.
Ameyeyuka kwa
Ehe. Sasa pale kila mtu alisema jambo lake. Sasa kuna mdada mmoja ndo alisema Allahu Akbar. Sasa yule mkaka mwingine alitia tusi. Kumbe akatia tusi. Yaani kwa sababu si ilikuwepo ni pa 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 yani ghafla, alafu yani sisi yani hajatujibu, hajaongea vizuri anaenda sehemu gani, ghafla mzee kafanyaje kayayua, si unaelewa? Kwa hiyo pale kila mtu alishangaa kwa staili yake, kumwinga anasema halo. Yani kila mtu alipigwa na Ubumbuazi. Lakini huyu shoga yangu aloapia Allahu Akbar alishangaa. Lakini mshikaji alotia tusi huyo, yani alitia tusi yenyewe kwa mshangao mkubwa.
La maana.
La maana, kwa sababu yani nini hiki, unaelewa inakuwaje? Tulivyosema pale, ule mzee akarudi pap pap, akamwambia ule alokuwepo na amesema lile neno la kumtaja Mwenyezi Mungu. Akamwambia wewe ukirudia mara mbili tunakurudisha. Kuna sehemu nyingine hilo neno usifanyeje? Usilitaje.
Yaani ni bora huyu aliyetukana matusi.
Alosema hilo tusi kuliko huyo alosema nini?
Aliyemtaja Mungu.
Alomtaja Mungu akamwambia huku Mungu tulishaachana naye mbali kidogo.
Yaani sisi wao wako tofauti na Mungu kabisa.
Yaani mpaka tumekuja huku tumeachana na Mungu kidogo. Umeona? Tutamtaja lakini sio hapa. Ule mzee akawa anasema. Sasa mimi nilifanya mdomo wangu hivi, mimi nilifunga mdomo wangu. Kwa sababu niliona kumefanyaje, kumekucha, mambo ndio yashakuwepo kama. Lakini siku haikunichukua sana kwa sababu si nilijua yule mganga vitu vya hivyo si wanasema vipo. Lakini mimi kweli ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona mtu anapotea. Mimi naona kwenye movie. Lakini tu kumuona eti mtu hivi kweli anapotea, mimi sijawahi. Hapo kwa hapo anapotea hapana. Hata mazingaumbo nimeona, lakini mtu anatokomea, mimi sijawahi kuona akarudi.
Jambo la kushangaza. Lakini mzee alijuaje kati yeye alipotea pale?
Alipotea pale.
Alijuaje huyu ametukana huyu?
Huyu amefanyaje, amefanyaje? Alafu baada ya pale kurudi akatubadilisha mstari. Yule mwanamke akaambiwa akae mwisho, yule alotia lile neno. Ule jamaa aliongea mtusi yule akapewa akae mbele.
Kaka mstari wa mbele.
Akae mstari wa mbele, alafu sisi wengine tukakaa hapa katikati. Sasa ule mchumba huko nyuma alikuwa anaweweseka muoga. Kwa hiyo anamshika mwenzie nguo, na mimi sasa alikuwa anakaa nyuma yangu. Alikuwa ananishika nguo kweli yani, ananipagawisha zaidi. Tukaendelea kwenda, tukaendelea kwenda. Mpaka panapambazuka, twatembea hivyo hatujafika sehemu tuliambiwa tunaenda. Mpaka kupambazuka ile saa 11 ile inaanza kufika, tunaiona hii hapa. Saa 12 inaanza kufika, bado tunatembea pori kwa pori, pori kwa pori. Tumetembea imefika kama paka simu ilikuwa kama saa 5 hivi inaenda. Tukamwambia yule mzee tupumzike, sisi tumechoka. Akasema tuendeni hapa, sio sehemu nzuri ya kufanyaje, ya kupumzika. Tukaenda mbele kidogo tukakuta nyolo. Kuna mawe fulani hivi, yale mawe wanakuambia ya kunyonya sumu ya nyoka, unayajua?
Ni meusi hivi.
Yale meusi hivi. Tukaanza kukuta aina ya mawe hiyo yapo sehemu. Akasema tukifika kule mbele kabisa kuna jiwe kubwa, tutakaa pale, mtatoa maji, mtakunywa maji, kama mna vyakula mlibeba, mtakula. Safari ifanyeje? Safari iendelee. Kweli tulivyofika pale kwenye jiwe tukanini, tulitoka malengelenge, mimi nilitoka malengelenge kwenye miguu. Mwingine anakwambia awashwa huku, anataka sijui kama kuna mtu ana tight ampe. Ni nani pale, kila mtu kashaenyeka safari ya kutembea usiku mzima kutoka saa 5 mpaka ilikopo saa 5 ya asubuhi. Akasema basi pumzikeni, tukapumzika. Lakini ule mzee na kijana wake akawa ameenda kama mbele hivi. Akasema sasa nataka sijui kufanyaje mwenyewe, it was private kidogo. Kwa sisi tukawa tumeendelea kusubiri pale, tunaendelea kupiga story, tunaendelea kupiga story. Kila mtu mwingine anasema wengine wanakata tamaa, turudi. Lakini huyo mshikaji mcheshi yule na demu mmoja hivi alikuwa anasema kwamba mimi hapa nilikofikia sirudi, yani kwa jinsi ambavyo huko kote nilikotoka, mambo ambayo yashanipata hapa katikati. Lakini wengine paka pale hawajawahi kufiwa. Wapo ambao hawajawahi kufanyaje? Hawajawahi kufiwa na mtu yoyote toka walivyopata hizo hela, mambo yao yanavyoenda, ambao tulikuwa tumefiwa tukopo ni sisi hawa wawili, mie na yule mkaka ambaye ndo tulikuwa tumefiwa. Lakini wengine wale mambo yao yaenda tu sawa hivyo, wako vizuri. Sasa na tukaendelea kupiga story pale. Sasa kwenye kupiga story tunaulizana unafanya biashara gani hivi na vile, wewe nini? Sasa mimi nilivyokuwa na hadisia, mimi na yule kaka ambaye naye alifiwa, ndio inaonekana kwamba sisi tuna nini? Tuna hela nyingi kuliko wale wengine. Sijui unaelewa? Yaani sisi
Waliofiwa maana yake wanapata
wale ambao tumeshachukuliwa watu wetu sasa hela zao ni nyingi, lakini wale wengine hawajachukuliwa watu wao, lakini pia hela wanazo.
Lakini sio za kuwazidi.
Lakini sasa si hapo si hatujazoeana, tujapata muda wa kukaa pembeni kuulizana, wewe wafanyaje? Wewe wafanyaje? Kumbe kila mtu ana masharti yake pale. Kila mtu ana mambo yake ambayo anayafanya na inafika sehemu anatamani yeye ndo angekuwa anatoa ndugu. Kumbe mambo yao mengine ni magumu. Unaelewa? Yaani kila mtu anaona
Kumbe kuna wengine wana sharti gumu ambalo ni bora
kwa yeye kila mtu avolichukulia. Unajua mimi naweza mimi nikakwambia wewe naumwa malaria, mimi naumwa jisikia vibaya. Unaelewa? Kumbe wewe una kansa. Ukaona wewe si bora malaria yako. Unaelewa? Kumbe labda mimi nikiumwa malaria napata kichaa au sipumui vizuri, niko oxygen. Unaelewa? Kumbe mimi nikiumwa malaria nakufa. Kumbe wewe unaona la mwenzio dogo, kumbe kwa upande wake kulibebelea zito.
Okay.
Unaelewa eh? Wanakwambia mtihani hauweza mtu mwenyewe alioubeba. Mtihani wa mtu aweza kuwa mwepesi, lakini wewe ukakushinda, kulingana na kila mtu na roho yake, stamala.
Kweli. Na kila mmoja na jambo lake, na wale kuna namna wanaangalia vigezo, unapewa sharti,
Kila mmoja na jambo lake. Kwamba huyu aliweza ili huyu hawezi. Kwa hiyo kupo na mwana mwenzio huyu labda akaambiwa kila siku akafagie Kariakoo, huyu apite na fagio hapo. Wewe unaona rahisi, mimi sinajiita ufahamu, mimi navaa mask enda kufagia mie Kariakoo, kumbe anashindwaje?
anashindwaje yule?
Kumbe yeye kuna uzito pale,
Ameambiwa huwa asije akalewa pombe, kumbe mwenzake ni pombe ndio kitu anapenda,
asije akalewa pombe. Pombe ndo anaipenda. Kila mtu anakuweka ile sehemu ambako kila unachokipenda wewe, kile ambacho wewe unakipenda wewe. Kuna mwingine pale kaambiwa marufuku kula uchi wa mwanamke, marufuku, watu wanakula mbuzi, watu wanakula mbuzi, hawa mbuzi wa majani na mbuzi wao wanaambiwa sijui unatakiwa ufanye hivi, mambo ya kishirikina hayo, sio mambo ya kawaida, mambo kila mtu anaambiwa lake.
marufuku na ni mwanaume, yani yeye anakutana kimwili na mbuzi.
Sasa kwenye story pale tunavyoongea, sio kwamba wale ndio walikuwa wanaambiwa wale maneno, yaani kwenye safari zao za kutafuta hizo hela, watu walikuwa wanakutana nao, kila mtu anamshuhudia kitofauti tofauti, kwamba kuna ile yote.
Mwenzake.
Sisi tunasikia ni hadithi, hakuna hata mmoja ambaye hapo limemfika swala kama hilo. Sisi tunasikia tu hadithi, mimi nishi kwenda sehemu nikatapeliwa, mimi kwa huyu mzee ndio kweli, hapa ndio nimeona kweli swala langu lafanyaje limefika.
Limefika.
Sehemu nyingine nimetapeliwa, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Ehe.